Kabla niongee guys, sikizeni hapa. Saa hizi chai ni kwa King Tizian. Sikizeni hapa kabla tuende sana, cause we mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hey.
So he was asking for money when he had the car.
He was getting loans from his other girlfriend, Ann, for the car and the house to remodel the house. He lied to the chat. He lied to his team and told his team that basically they took everything from him, which is a lie. He was remodeling the house. He had the car in the storage. He's a liar. The girl came to me because she was going to put Tizian in jail. I got the police report. She was going to put Tizian in jail because he owed her $3,000.
We, so guys, kabla tusikize, cause let me tell you guys, hii tutakaa chini tutaisikiza yote, but acheni kwanza ni wa explainie who is King Tizian.
Me being his girlfriend, what I thought I was his girlfriend,
So guys, King Tizian ni this mwanaume muhandsome, anakuanga pale TikTok, kijana mdogo, watu walikuanga anamuita Duthi guy, ha? Hizo enzi, lakini venye aliingia pale TikTok, nyota ikaanza kung'aa, nyota ikang'aa watu wangu, na let me tell you guys, watu wanakuanga wajanja, okay? Hata nyota iking'aanga watu ni wajanja. So King Tizian alijoin TikTok, tulimuona pale wakiwa na the late Brian Chira, tukamuona nyota yake ikapanda, akakuwa mtu mwenye anapata gift mingi kwa TikTok. Last year I think King Tizian ndio alipata most gifts in TikTok, okay? Na tukamuona Mungu amembariki, amepata mama pale alimpenda, akambariki na 3 million, akaongezea pesa zenye alikuwa nazo. Venye alisema mama alimpatia 3 million in cash, okay? Akaongezea pesa zenye alikuwa nazo akanunua a new Audi, okay? Alafu King Tizian akasema kuwa alikuwa anakaa kwa nyumba, yani alipatanga nyumba own compound, okay? Akapata, unajua alikuwa mtu wa duthi, saizi amepata Audi. Audi I think ilikuwa ya 8 million. Aya, amehama ameenda kwa nyumba 2 bedroom own compound, okay? Ndio huo maisha imemkubali sana, amemnunua mpaka umbwa, yani anakaa vizuri life, eh? Lavish life, okay? Manguo, yani anavaa zile manguo kama zenye zinavaliangwa na Mike Sonko, okay? So King Tizian nyota ikang'aa, akakuwa pale ndio most of the time ndio wako number one, ndio anaongoza pale TikTok, watu wenye wamepewa gift mingi sana, akakuwa na watu wengi sana walimpenda, especially kutoka ng'ambo, okay? Kuna watu wenye walikuwa wanampatia gift kutoka America and all around the world walikuwa wanamgift, okay? And King Tizian pale kukakuwa inasemekana kuwa kuna wamama wengi sana walikuwa wanampenda, but mjue Tizian hajawahi introduce hata mmoja kwa mtandao, okay? Walikuwa wanampenda but alikuwa anawaeka chini ya maji, ama alikuwa anawapenda but alikuwa amewaeka chini ya maji cause ni walikuwa wengi, walikuwa wengi. Na guys, ndio mnashidanga mkiuliza, "Hey, Baba Talisha ataoa lini?" My friend, ule hata maybe ako na wife, hata maybe alioa tu ile time bibi yake alikufa, Lakini haezi muintroduce kwa mtandao cause wanawake wenye wanampenda ni wengi sana, yani wanakujanga, wanaona ile sura, wanamuona venye anaendelea, venye life yake iko, wanampenda, but hawajui behind the scene venye kuna kuanga. So King Tizian imekuwa hivyo. So kuna huu mwanamke alisema ye hatatumiwa na ako America. Mind you, hata hawajai patana na Tizian, ni ile tu wanaongeanga, they are in love, anamtumia pesa. Guys, nitawekea hapa msikie, okay? Anatumia huu mwanaume pesa, mwanamke anatumia mwanaume pesa, okay? So kukakuwa kuna msichana mwingine pia anaitwa Ann, alikuwa bado anamtumia King Tizian pesa, na wengine wengi wenye hatujui, cause King Tizian amekuwa especially wanawake, amekuwa na wanawake wengi sana wenye walikuwa wanamgift pesa. Guys, unaona life, yani pale Tizian anatoka na like 200K, 300K na amegiftiwa na mama. Mama anakuja pale kwa life yake anampatia like 10 lion pamoja, okay? Unajua lion moja ni pesa ngapi za Kenya? Ni 30, ni 33,000 saa hizi pesa za Kenya lion moja kupewa gift ya lion, okay? Na kuna mama anaenda pale anamgift like 10 pamoja. Aya, kando na hapo kuna magifti zingine anapewa, and let me tell you guys, King Tizian aliomoka hivyo. So of late, okay, King Tizian akakuja kwa mtandao akasema, akaambia watu, mimi nimesota, okay, saa hizi narudi kwa maisha ya nini? Kwa maisha ya kale ka Audi kangu ile, no, ya pikipiki yangu, cause Audi ilichukuliwa na Na mama. My dear alikuwa ametuambia ule mama alimuongezea 300 3 3 million Kenyan shillings, okay? Hizo ndio mama alimuongezea. So akakuja kwa mtandao akaambia watu ati pesa ilifanya nini? Nini Audi ilichukuliwa na mama, okay? Na sasa watu wakaanza kusema King Tizian nyota imeisha, saizi hata kumbe alikuwa ameona nyota yake imeenda chini, alikuwa anatafuta njia ya kuibia Wakenya. Alikuwa anatafuta njia ya sympathy sasa, okay? Watu wamsaidie. Unasikia akisema pale, hata utasikia anasema kuwa kunini Audi, ukweli Audi ilikuwa imeharibika, but amesema pale alidanganya. Amesema he have been frank. Akasema mimi pale nilidanganya cause niliambia watu kitu yenye walikuwa wanataka kusikia kuwa nimekuwa maskini. Lakini Audi ilikuwa imepata accident na nini yenye ilikuwa inataka ilikuwa ina cost like 1 point something million Kenyan shillings. So akasema kuwa kupata ile pesa sio rahisi. So venye alikuja akasema hivyo kwa mtandao, Audi ilichukuliwa. So kukakuwa na watu wenye wali sympathize na yeye pale. So wakamuongezea pesa zingine, wakampatia pesa, okay? So huyu mwanamke mwenye anaitwa Kezi akaona hapati attention kwa Tizian, ilhali amemtumia pesa. My dear, Tizian sasa alikuwa na watu wengine, alikuwa anaongea na watu wangu. We, si kimeumana. Si ule Kezi amekuja amemwanika Tizian. Si amemwanika. Akasema mimi nimekutumia pesa, oh Kezi amekutumia pesa sijui 300K, mwingine pia. And my dear, Tizian anasema, anawauliza mimi niliwaomba. Anawauliza mimi, nyinyi si ndio mlisikia huruma mkanitumia? Mimi sikuwaomba. Ha? Na let me tell you guys, unaona hawa kina Mwiti wamenyamaza hapo. Ni watu wengi sana wanaonanga pale wanasema, "Gai Mwiti huna mtu." Unaona mtu amempenda. Na watu wa Kenya, I think akili zao zinajuanga ukipenda mtu lazima umspoil. Eh? Unapenda mtu unamspoil. So I think hiyo ndio inakuanga akili ya watu wengi. So saa hizi King Tizian ameanikwa vibaya tena sana kwa kukula pesa ya watu, okay? Na kufake life. Hiyo nyumba yenye alikuwa anasema amehama akaenda bed sitter, akatoka kwa ile two bedroom. Hiyo nyumba ilikuwanga inafanyiwa renovation, okay? Alikuwa na pesa, nyumba ilikuwa inafanyiwa renovation. And guys, even I think hiyo nyumba inaweza kuwa ni ya Tizian. Yani inaweza kuwa ni yake kabisa. Si unajua, si ile like kudanganya. Guys, acheni niwaambie, unaona kuna watu wengi pale like TikTok wamepata pesa sana pale na TikTok, but hawaonyeshi life zao kama mtu kama Mwiti. Ndio unasikianga Nyako anamuita ni milionea lakini anakaa maskini. 'Cause amepata pesa mingi sana pale na TikTok, but yeye haonyeshangi life yake. So vyenye Tizian alinunua ile Audi, watu wengi walimuadvise sana, wakamwambia heri hata ungeongea. By the way, unaona kama hangeongea saizi Tizian angekuwa, yani nakwambia bado watu wangekuwa wanamgift sana. Kwa saizi nyota yake iliishanga, yani ilianguka chini. Saizi kitu yenye amebakisha ni kukon watu, okay? So acha nicheke. Saizi kitu yenye amebakisha ni hiyo kukon watu. Kusema oh, sijui naishi wapi kwa bed sitter whatever, yani ile kunini sympathy ndio watu wamtumie pesa. Lakini sasa ile nyumba I think ni yeye alinunua, but hangetaka kusema cause venye alinunua sasa ile Audi, watu wengi sana walimwambia hukufanya vizuri kuambia watu hii Audi ni yako cause watu watakuchukia tu bure. Ali advice na watu wengi sana, even Nyako alimuadvise. So venye alihama akaenda kwa ile nyumba akasema kuwa ile nyumba alikodisha, but najua ile nyumba ni kununua alinunua cause unaona King Tizian, yani King Tizian amekuwa na magifters, eh? Amekuwa na magifters, watu wenye wamemgift yani na roho moja, wakiwemo wamama wengi sana. Kuna mama mwingine anaitwa Noni, huyo najua amempatia Tizian like tuseme like 10 million. Ule mwanamke I think alimpenda Tizian na roho moja, yani amempatia gift, amemgift, amemgift. We, huyu Kezi ndio amesema huyu jamaa alimpenda sana, lakini jamaa amuonyeshe attention, kumbe ako na watu wengine wako na pesa kumuliko. Wa Kenya wanasema ni boka. Wale wako boka nao watu wa US wanafikiria ati wameona handsome guy hapa. Wapi? We, mpaka kuna hiyo nini ya surgery wanasema yeye haikuwa surgery. Alifanyiwa nini? Alifanyiwa nini? Ati sijui ali transplant. Ati si surgery, alidanganya watu ati amepata accident ndio achangiwe na watu. We, mambo ni mengi lakini wakati ni mchache. We, ogopa TikTok. Ogopa TikTok watu wangu. Nawaacha, nawapenda sana.